Mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi leo hii bwana tumeamua tudili na klabu ya Young Africans. Na kwenye kudili na Young Africans bwana, tunafahamu kwamba jana Young Africans ilicheza mchezo wake wa kombe la shirikisho la FA nchini Tanzania bara dhidi ya klabu ya Cosmopolitan. Na kwenye mchezo huo klabu ya Young Africans ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Cosmopolitan na kuifanya Young Africans kwenda katika hatua inayofuata kwenye kombe hilo la FA. Lakini sasa kumekuwa na mtazamo tofauti kwa kiwango ambacho kilionyeshwa na klabu ya Young Africans. Wapo ambao hawakuridhishwa na kile ambacho kilionekana, ukiacha matokeo. Walifurahia matokeo lakini hawakuridhishwa na kiwango ambacho kilionyeshwa na timu kwa ujumla. Sasa mmoja kati ya watu ambao hawakuridhishwa kabisa na kiwango hicho ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, nikiwa namzungumzia Farhan Kihamu, ambaye kupitia ukurasa wake mama wa Instagram ameandika hivi, huku akiwa ameposti picha ya kocha Pedro Goncalves. Ameandika, kocha anacheza mpira mgumu sana, alivyoanza tu game na mwanzo nilimtilia mashaka, hakuwa na tofauti kutoka kwa mtangulizi wake, alafu baadaye ni kama akabadilika, ila sasa karejea kwenye default, amerudi kwenye mpira ule ule mgumu sana, hauvutii kutazama, kujihami sana, mpaka na Cosmopolitan inafikirisha sana. Bahati mbaya ya pila gumu, siku yoyote utadondosha alama. Lakini ya kuishia hapo, Farhan akaandika hivi, nawazia pia bwana mdogo Allan Okello, naona aidha akubali tu sasa atatumika kama winga na atrain kama winga, ijapo anapitia wakati mgumu sana. Ukiniuliza mimi, Yanga hawakuwa na shida ya kumsajili Allan Okello kwa kuwa eneo lake kuna watu tayari, ni eneo lao. Matokeo yake wanafuja talent na mwendelezo wa jinamizi baya la sajili zao za kimataifa. Hayo ni maneno ya Farhan Kihamu baada ya mchezo huo, akiwa hajaridhishwa na staili ya uchezaji Young Africans, lakini pia akiwa amewasihi, lakini pia akiwa anaonyesha kwamba Young Africans hakukuwa na haja ya kumsajili Allan Okello kwa sababu maeneo anayomchezesha tayari kuna watu ambao ni nafasi zao, na hivyo basi ni kama ufujaji wa talent ya Allan Okello. Sasa wewe pia una fursa ya kuacha komenti yako hapo, ni vipi ambavyo unalichukulia sakata hili la Allan Okello, lakini bila kusahau kile ambacho umekiona kutoka kwa klabu ya Young Africans hapo jana dhidi ya Cosmopolitan. Lakini wakati unafanya hivyo, usisahau kwamba website ya ubashiri ni moja tu, nayo ni pmbet.co.tz. Kuna mechi nyingi ambazo zinaendelea za michuano ya Europa League, hivyo basi itumie michuano hiyo kuweza kujipatia pesa, lakini pia kuingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambao unatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.